Wakipatana vyema na wakipendana, mahali ni pazuri kanisa linapokaa. Wakipatana vyema na wakipendana, mahali ni pazuri wanandoa wanapokaa. Wakipatana vyema na wakipendana.
Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 133 na ule mstari wa kwanza anasema, tazama ilivyo vyema na kupendeza wanapokaa ndugu pamoja kwa umoja. Lakini hapa sio mahali pa kuongea, twende kwenye beti nyingine.
Ni kama umande mzuri unyweshavyo shamba, hivyo na Mungu wetu ubariki ndugu.
Umande mzuri unyweshavyo shamba, haleluya,
Ni kama umande mzuri unyweshavyo shamba, hivyo na Mungu.
umande mzuri
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii nyingine.
Amen.
Naomba mwambie Adamu apunguze sauti ya kinanda kabisa. Tunamshukuru Mungu sana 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 kwa namna ambavyo Bwana ametupa neema kubwa sana ya kipindi chetu cha leo ambacho kilikuwa kinaendelea kwa ujumbe usemao kwamba je, una ujasiri wa kuambia watu wakufuate? Na unaweza kawa na ujasiri wa kufuate katika mambo gani? Katika ujumbe huo tunamshukuru Mungu sana. Pia siku ya leo tumetembelewa na wageni wazito kabisa, watumishi wa Mungu kutoka kambi kuu Mbeya na mtumishi wa Mungu kutoka Canada. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa sana sana sana. Kuna wakati mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Mbarikiwa alisema hata wakitufunga wote mtashangaa kuna mapasta wanatokezea wana ndevu za kutosha, mtasema wana mapasta wa akiba. Basi hatimaye mtumishi wa Mungu kamanda mwenzetu mpendwa mwenzetu kutoka Canada ametia nanga, tuko naye pamoja hapa. Lakini pia mtumishi wa Mungu Robert Mwaikwila tuko naye pamoja hapa, na katika ibada ya kesho pia ninaamini basi neema ya Mungu itakuwa ni kubwa sana, kwa sababu hapo zamani kidogo tulikuwa tukitegemea viongozi wetu wakija kututembelea kwenye mazingira yetu, basi ilikuwa ni lazima washirika wa mahali husika mnakondeana, mnachangishana michango, mnachinja makuku, yani mpaka wale wahubiri wanapoondoka mnakuwa mnawaza sana. Lakini leo watumishi wa Mungu kama hawa, mtumishi wa Mungu Majaliwa, mtumishi wa Mungu mchungaji pia kwa unakuta wametutembelea, tunajisikia raha sana. Kwa hiyo tunaamini katika kipindi cha leo basi kaa kutusikiliza, kwa sababu ni kipindi chenye neema kubwa, mtumishi wa Mungu mkubwa sana, watumishi wa Mungu wakubwa sana wenye neema pia tutakuwa nao wakichangia mada za hapa na pale, lakini pia wakiendelea kutia baraka katika kipindi chetu, kwa sababu wao pia wametutangulia katika mengi. Unajua huko wakati Biblia imejaribu kuzungumza kwa habari ya upendo, unaweza kuwa tumezungumza, tumekaa hapa ni watu wa aina tofauti sana. Kuna wakati mwingine ukiangalia level za maisha walizokuwa nazo, wengi wao wasingeweza hata kukaa pamoja na sisi hivi, lakini kwa sababu ya wokovu umetuunganisha pamoja, kama ule wimbo unaosema kwamba mahali ni pazuri. Ndugu wanapokaa mahali kwa umoja, wakipatana vyema, alafu wakipendana. Tunafika wakati tunapendana kiasi ambacho mwenye baskeli na mwenye pikipiki tunapendana kama wote tunatembea kwa miguu, anayetembea kwa miguu na anayetembelea gari, unakuta kuna upendo tu mzuri kabisa, na unajiona ni wa thamani pia mbele yake, na yeye anajiona ni wa thamani pia mbele zako. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana sana, na kabla tujaendelea tuwape dakika chache waendelee kuwasalimie kwanza, alafu kisha tutaendelea na ujumbe wetu unaosema kwamba je, una ujasiri wa kuambia watu wakufuate? Paulo mtume anasema katika Tesalonike wa pili 3 mstari wa 17 ya kwamba ninyi wenyewe mwajua iwapasavyo kutufuata. Ninyi wenyewe mwajua iwapasavyo kutufuata. Manake walikuwa na ujasiri wa kuambia watu. Karibu sana ndugu yetu Amandus Hilali, lakini pia karibu mtumishi wa Bwana Onesimo Mwakajila, karibuni sana, karibuni sana. Kwa je, una ujasiri wa kuambia watu kama Paulo mtume anasema mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata? Leo hii makanisani, moja ya kitu ambacho tumekikosa au watu wamekikosa au tulikikosa, kwa sehemu mimi leo kwa sehemu na uwezo wa machache ya kuambia watu nifuate katika hili, sijapiga hatua kubwa, lakini moja ya kitu tulikikosa sana ni kuwa na ujasiri wa kuambia watu nifuate katika hili. Wengi tulikimbilia mfuate nani? Kristo Yesu. Mfuate Yesu Bwana, mfuate Yesu. Kwa nini? Kwa sababu maisha yenyewe yalikuwa hayaloketi chochote. Kwa hiyo nianze na mtumishi wa Mungu Robert, mtumishi wa Mungu Robert, basi karibu tusalimie pia, wasalimia na ndugu zetu watazamaji hapa, na ukichangia machache katika kipindi hiko, kisha na wengine waendelee kuchangia. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kwa majina anaitwa Robert Angumwile Mwekwila.
Amen.
Naamini hiki kipindi kinafuatiwa na watu wengi Kwa watu ambao wananifahamu tangu zamani, basi nilikuwa nikiwa na majina ajabu ajabu.
sana.
Kuna wengine walikuwa wananiita Rasta, dozi kubwa, mwanzo mwisho.
Kiukweli hata wakati mwingine nikisikia nimeitwa jina langu, nikisikia nimeitwa jina langu, basi najua moja kwa moja, nikiitwa jina langu najua moja kwa moja huyu mtu bila shaka labda kama itakuwa labda tulikuwa naye kijiji kimoja, kwa sababu nimekuwa na majina ajabu ajabu sana kulingana na yale maisha ya dhambi.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Amen.
Majina ajabu ajabu, mara mwanzo mwisho, mara dozi kubwa, mara nini.
Ndio.
Lakini baadaye nilipopata neema ya wokovu, basi watu wa Mungu nilikuta tu wakaanza kuniita mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
Naam. Naam.
Ya, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake sana, sio kidogo. Namshukuru Mungu hata kwa ajili ya nafasi hii ambayo nimeweza kupewa na watumishi wa Mungu hapa.
Naam.
Ya, namshukuru Mungu sana. Mimi kipekee naona ni kitu chenye thamani kubwa sana.
Amina.
Ni kitu chenye thamani kubwa sana kwa sababu kusimama mbele ya watu wa thamani ni kitu chenye thamani kubwa.
Amen.
Ni kitu chenye thamani kubwa.
Amen.
Ya, namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake. Tumekuweko hapa Songea na tumeona kubarikiwa sana. Tumeona kubarikiwa sana kulingana na ukarimu wa mioyo yao watu wa Mungu hapa. Tumesikia kubarikiwa sana. Ukarimu wao umetuvuta sana na umetupa kumshukuru Mungu sana.
Sana sana.
Kiujumla tumekuwa na wakati mzuri tangu tulipofika jana.
Naam.
Tumekuwa na wakati mzuri sana, hata wepesi mwingi katika maombi tu ya kumshukuru Mungu. Tumeona wepesi mwingi kiujumla, na kila sababu za kumshukuru Mungu sana sana sana, sio kidogo. Na naona ni nafasi ya pekee sana hata
Naam.
Amen.
kuweko katika TV hii siku ya leo. Nafasi ya pekee sana sana, sio kidogo.
Naam.
Ya, kiujumla niseme tu watu wa Mungu,
Amen.
Naomba nisome comment kidogo hapa. Mtumishi wa Mungu Betha wa Yesu anasema nimebarikiwa kuziona hizo sura hapo, hongereni sana. Anasema kesho ama kweli ama patachimbika kweli.
Amen. Karibu sana sana.
Amen. Endelea mtumishi wa Mungu. Ndio.
basi mimi namshukuru Mungu na naona kabisa ni nafasi ya upendeleo sana kuweko katika TV hii.
Amen.
Naona nafasi ya upendeleo sana, lakini kitu kikubwa sana na cha msingi sana, na kuna kitu ambacho huwa nakizungumza mara kadha wa kadha
Naam.
Ndio, ndio.
kwamba mimi nafikiri kufanya ibada ambazo zitakuwa zikitabiri naelekea
Amen.
Ndio.
wapi.
Ndio.
Nataka kufanya ibada ambazo zitakuwa zikitabiri.
Naam.
Nataka nifanye ibada ambazo zitaanza kutabiri huyu mtu anaenda wapi.
Ndio. Naam.
Ndio, ndio.
Nafanya ibada za aina, nafikiri kufanya ibada za aina hiyo. Sitafanya ibada ambazo hazitakuwa na utabiri. Nataka nifanye ibada kuweko na minong'ono kadha wa kadha kwamba bila shaka huyu mtu anakwenda mahali fulani.
Naam.
Ibada ninazotaka kufanya ni ibada ambazo zenye indicator.
Naam.
Ya, kwa sababu nakumbuka hata nilipookoka katika wokovu wa maboksi nikiwa niko na rasta, ule moyo ambao niliingia nao katika ile kanisa,
Ndio.
Naam.
ule moyo niliongea nao katika ile kanisa, waliotangulia walianza kuwa na mashaka nikiwa bado na rasta, lakini kuna moyo fulani ambao niliingia nao.
Naam.
Wale watu wa Mungu basi walikuwa wakigeuka kwenye setimila, wanaona mbona mtu anakuja kwa spidi sana, ana miezi miwili, lakini mbona spidi yake imekuwa kubwa sana.
Naam.
Ndio.
Kwa sababu iwe kwenye sifa na rasta utalikuta niko mstari wa mbele.
Na rasta.
Amen.
Iko hiyo si kunywa mafuta. Mimi sinywi, mimi sipaki, mimi nakunywa.
Upaki.
Ndugu akasema, mbona mtu? Nikasema hapana.
Jamaa sema tukupake mafuta, wanasema nyi leteni ninywe.
Basi.
Ninywe.
Ninywe.
Unajua unaweza kaona umeingia kwenye kanisa la kinabii mahali, unasema mimi tunapaka mafuta ya upako, unapaka kwa oga. Mtumishi wa Mungu anakwambia yeye kwenye kanisa la kinabii ilikuwa sio kupaka, anakwambia lete,
Nakunywa.
Nakunywa.
anayakunywa kwa sababu ile spirit ya kutaka kupata matokeo sawa sawa na ibada ile.
Mara mbili zaidi alivyoagizwa, anakwenda mara mbili.
Maana kama ndio Wapentekoste ndio tukiingia kanisa la kirokole leo ukikutana na maombi unakwenda nayo kwa speed hiyo, basi uko na impact kubwa sana. Endelea mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ya, kiujumla hayo maisha yalinifanya nizidi kupata kibali kwa watu wengi sana.
Naam.
Naam.
Kwa sababu ibada zangu nilizokuwa nafanya zilianza kutabiri.
Ndio. Naam.
Ikiwa kuna ile walikuwa wanasema kuvuka bahari ya Shamu, yule mchungaji alikuwa anapaka anaweka anamwaga nani mafuta, mstari wa mafuta kwamba watu tuvuke sasa bahari ya Shamu, matatizo tuyaache ng'ambo, twende ng'ambo
Anamwaga. Mstari wa mafuta.
Wacha.
ya pili.
Kutoka Misri na Kanaani.
Humo humo kanisani.
Nabii huyo.
Sasa mimi nilikuwa navuka. Walikuwa wanajua huyu anavuka. Wanajua sisi tunatania huyu anavuka.
Anavuka, anavuka.
Huyu anavuka. Kiujumla yale maisha yalianza kutabiri huyu mtu anakwenda wapi. Yalianza kutabiri huyu mtu anakwenda wapi. Nikakutwa napenda na watu wengi sana.
Naam.
Nikajikuta na kibali sana kwenye ile kanisa.
Sanda Jacobo, karibu sana.
Nikawa na kibali sana kwa wanadamu mitaani.
Ndio.
Naam, naam.
Wakati mwingine nikiingia kwenye njia za mitaani hizi, japo nikiwa na imani ya maboksi, unaona unagusa mioyo ya watu wengi, wanatoa manyanya, wanatoa manini.
Amen.
Unaweza ukasema mtumishi nini? Kuna kitu kilikuwa kinatabiriwa pale.
Naam.
Ndio, ndio.
Kuna kitu, kwa sababu nuru huanza kuonekana katika giza.
Ndio.
Katikati ndio maana ukimsoma baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, tangu akiwa kwenye wokovu ule ule wa maboksi, indicator yake ilianza kuonekana kwa spidi sana.
Naam. Naam. Kwa spidi sana, ndio.
Kwa spidi sana watu mtu labda anaangalia Setimila, huyu vipi mbona?
Hivi, mbona anakuja spidi sana?
Kiujumla nafikiri kufanya ibada za aina hiyo, na hicho kilipelekea hata ndugu mmoja, kuna askari mmoja akaniambia, sasa kwa moyo ulionao, kwa nini sikupeleke Nigeria?
Naam. Ndio.
Nikupeleke Nigeria, mimi niko tayari kulipa gharama zozote.
Ndio. Naam.
Kwa nini nikupeleke Nigeria nikakupe nguvu huko? Ukirudi hapa nakufungulia kanisa kwa gharama zangu.
Kwa nguvu gani hayo?
Alikuwa anataka akanipe manguvu ya kipepo ili nikirudi hapa tufungue kanisa tuwe nafanya ishara tu.
Aha.
Kwa maana leo ndio angekuwa ndo Mwamposa part 2 part 1.
Ningekuwa Mwamposa,
Kwa spidi anayoieleza.
Inakuwa speed na spirit na spirit ya Mwamposa angekuwa anaotea moto ambaye.
Kwa hapo tufanye tugeuze, wewe ungekuwa Mwamposa.
Mwamposa asingekamata. Asingekamata.
Kwa kweli.
Sababu ni shetani lina jicho la tai.
Kweli.
Linaona mbali sana, linaona mbali sana.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo sasa nikamwambia hapana, mtu wa Mungu, mimi bwana.
Na ungekuwa umeshatuliza kwa sababu tayari kama ungekuwa kwenye yale mafuta na lile kanisa na sisi kama vile tuko nakujua, alafu mwisho wa siku na sisi
Na ungekuwemo au usingeruka. Usingeruka. Sababu ushawishi ulikuwa ni mkubwa. Usingeweza kuruka, ushawishi ulikuwa ni mkubwa.
Kweli tunamshukuru Mungu.
Lakini katika hali yote mimi niseme tu kwamba
Sanda Jacob anasema amen, amen, lakini Betha wa Yesu anasema msalimieni Medrick Sanga.
Au Mama Ken sana.
Okay, nafikiri Mama Ken ndio. Naam, mtumishi wa Mungu. Karibu sana Sanda, ndio.
Lakini katika hali zote mimi kiujumla namshukuru Mungu kwa ajili ya kukutana na baba yangu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Amen, amen, amen.
Ndio, ndio, ndio.
Kiukweli amekuwa sababu sana ya mimi kuwa hivi nilivyo leo na kuwa na hatua nzuri tu ambazo sasa hazihitaji mafuta, hazihitaji chochote, hazihitaji chumvi.
Naam. Wala chumvi.
Amen.
Kiujumla mimi namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana sana kwa sababu ukiangalia hata ushuhuda wangu kwa watu ambao wananifahamu, maisha ambayo yako wazi sana.
Amen.
Kiujumla nimekuwa na hatua ambazo zinawashawishi watu wengi. Watu wengi waliookoka, wasiokoka wanavutwa sana na maisha yangu na wanakuwa nakiri kwamba siku tukiokoka tutakuja kutoa ushuhuda kwamba wewe ulichangia sana sisi tuokoke.
Amen. Naam. Amen.
Amen.
Amen. Huo ndio wokovu kweli kabisa.
Ulichangia sana sisi tuokoke, kwa sababu kiujumla nimekuwa nikiwashawishi katika vipande vingi.
Ndio.
Mimi kuabudu na kuabudu,
Naam.
ule uwezo wa kupangilia tu mambo twangu tudogo tudogo, ule uwezo ambao nakuwa nakutana nao kutoka kwenye ibada, kudesign vitu fulani ambavyo haviendani na elimu nilionayo.
Naam. Naam.
Kwa sababu ukiangalia mimi kiujumla vitu vingi navifanya tu ili jina la Bwana liazimishwe.
Amen.
Navifanya jina la Bwana liazimishwe, sifanyi vitu vya kupoteza muda.
Amen.
Navifanya, natamani chochote nachokigusa nyuma yake kiwe kina injili. Chochote nachokishika, kwa sababu mimi najua hivi nilivyo, sina hata kimoja cha kujutia.
Naam.
Amen.
Naam.
Mimi sina hiyo ujue, sina hata kimoja cha kujutia.
Kwamba labda
Sina cha kujutia labda na watoto wengi, kwa sababu najua kwa yale maisha hata panya nisingeweza kuipata.
Amen. Amen.
Kweli.
Yaani sina hata kimoja cha kujutia.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa sababu kuna maisha ambayo tulikuwa nayo.
Naam.
Tunakumbuka hata nilipokuwa nikitongoza binti, anakataa, anasema nenda wapi nawe na lijambazi. Nenda wapi nawe lijambazi.
Maanake hata mtumishi wa Mama Elisha hapa angeruka kamba.
Anakukataa kabisa.
Anakimbia. Usije ukajua tulipenda kununua wanawake wa mafungu.
Mambo yalikuwa magumu.
Hawa walikuwa wanatukataa. Hawa wananchi wa kawaida wa nyumbani hao.
Hawa nyumbani
Kwanza kwa sababu wanawake wana tabia, mtu akimtongoza ana tabia kumshikisha mwanamke mwenzie.
Kumwambia eti
Kwa bwana eti lile, eti limenitaka lile. Basi unarukwa kwenye kipimo fulani ambacho unajiona tu kabisa, unasema sasa kwa nini nipate tabu?
Unajiuliza kwamba nini?
Kwa nini nisiende kununua pale nikatoa 1000 yangu? Haina haja kutongozana kwamba wewe sijui mzuri mbaya. Ni kuweka 1000 mezani, shughuli imeisha.
Ni kama baskeli za
Kwa kiujumla, mimi kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, ndio maana mimi hata kama hapa tuko kwa Maisraeli hapa, tukawa tumepewa chai ya maziwa na chapati,
Naam. Naam. Naam.
Supu.
kwa maisha yangu na supu, kwa maisha yangu, kwa maisha yangu mimi naliona kama deni.
Amen.
Kwa sababu ni vitu ambavyo sikustahili.
Amen.
Mimi kilichostahili kwenye maisha yangu ni kifo cha dhambi.
Amen.
Alafu kitu nachojiuliza sana, kwa yale maisha ningekufa, yale maisha, watu wa Mungu, hata kama jehanamu hatuhubiri kila wakati, ila najua jehanamu ipo.
Naam. Naam.
Ipo, ipo.
Unajua mtumishi, unatumia lugha ambazo nadhani nimekuwa nikitumia kamfikini wiki kama so moja. Nimekuwa nikiongea sana watu wa Mungu, hata kama hatuhubiri jehanamu hivyo hivyo copyright, hata kama hatuhubiri jehanamu haipo, ila wewe jua ipo.
Ipo.
Hata kama hatuhubiri kwa habari ya kwamba mbinguni kupo, ila wewe jua kupo. Kikubwa tu tunachohubiri ni maisha ambayo yatatufanya tuwe na tiketi ya kuingia mbinguni au kuingia jehanamu, kwa sababu kote kunahitaji tiketi.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kikweli nabarikiwa sana mtumishi wa Mungu. Hebu tumpe nafasi kidogo Majaliwa hapa naye asalimie, halafu toka hapo tutaendelea kuliwasha. Karibu mtumishi wa Mungu Majaliwa. Naam.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Na mshukuru Mungu sana. Moja kwa moja nijitambulishe majina yangu.
Ndio.
Naitwa Majaliwa Yusuf Mwakanyamale.
Amen.
Nachomshukuru Mungu sana, namshukuru sana Mungu kwa ajili ya kipindi hichi ambacho watumishi wameona vema sana nasi tushiriki. Lakini moja kwa moja namshukuru Mungu sana kwa ajili ya babangu mtumishi hapa, kwa sababu
Pia karibu sana mtumishi wa Mungu Alune, tunakuona hapo, karibu sana, karibu sana mtumishi Alune.
Tumetoka naye Mbeya, ameona vema tuje nami tukiwa na mtumishi wa Mungu hapo,
Pastor David Ilanikunda kutoka Canada.
Pastor David kutoka tawi la
Canada.
Tawi la Canada, mchungaji.
Amen, amen. Naam.
Kwa namshukuru Mungu sana, tuko na mchungaji David, tumekuja naye huku, tuko sote pamoja hapa. Moja kwa moja niende kwenye namna ambayo ilikuwa ikizungumzwa na jinsi kwamba watu wengi wanaogopa kuambia watu nifuate.
Naam.
Kwa sababu ya yale maisha aliyokuwa nayo.
Ndio.
Kiukweli kabisa kwamba wokovu ni nuru. Wokovu ni nuru, alafu pia wokovu ni njia. Katika maisha ambayo mimi kabla sijaokoka yalikuwa ni maisha ambayo siwezi kumwambia mtu yeyote kwamba unifuate mimi, kwa sababu maisha yangu yalikuwa hayana namna yoyote ya kumfundisha mtu mwingine. Lakini namshukuru Mungu sana tangu nilivyokoka na mpaka sasa kwamba nina ujasiri wa kumwambia mtu yeyote kwamba nifuate mimi.
Naam.
Lakini zaidi sana kwamba kwa nini siwezi kusema kwamba pengine kwamba watu wengi wanasema kwamba usinifuate mimi, mfuate Yesu. Yesu yeye anatuonesha njia.
Naam.
Na njia siku zote inafuatwa. Kwamba sisi ndo ni kama watumishi wake. Sasa watumishi wake ni njia pia nao. Mtu yeyote atakayetaka kufuata au aende mahali fulani, kama sasa labda unataka urudi Mbeya. Lakini uwezo ukarudi Mbeya pasipo njia.
Aha.
Sasa wewe ukiwa hapa ni kama mtumishi wa Mungu. Mtu anataka kwenda Mbeya, unamwambia wewe nenda Mbeya, lakini hutaki kumuonesha njia ya kwenda Mbeya.
Aha.
Sasa nadhani ni jambo gumu sana hapo kwamba wewe mfuate Yesu tu, mimi achana na mimi, wewe angalia Yesu tu.
Sasa yani unamwambia kwamba wewe angalia, nenda Mbeya tu.
Nenda Mbeya.
Nendaga Mbeya, ila hii njia mimi usifuate hii njia, wewe nendaga Mbeya.
Wakati mimi mwenyewe ndo njia.
Wakati wewe ndo njia.
Amen, amen.
Sasa sidhani sana kwamba huko Mbeya ataenda, mara nyingine anaweza kuja kutokea Malawi kwa sababu anapita njia gani?
Kwa kweli.
Kwa sababu sasa ndo maana watu wengi wanapotea, wanajikuta wameangukia kwenye namna nyingine.
Naam.
Kwa sababu hawajaoneshwa njia. Na njia ni yule aliye mbele yako.
Aha.
Njia ni yule ambaye unamtazamia. Na ndio maana tunapookoka lazima tuwe na maisha ya wazi, yanayoonekana, yanayotambulika, yanayojulikana na kila mtu. Hayo ndo njia ambayo mtu yeyote akitazama anatamani kuishi kama unavyoishi.
Naam. Ndio.
Ndio maana Mtume Paulo anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata nani?
Kristo.
Sio mfuateni Kristo kama anavyonifuata. Nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo.
Kristo.
Kwa naamini kabisa kwamba maisha yako ndo itakuwa njia ya mtu kukufuata. Na maisha yako itakuwa ni nuru ya watu kukukimbilia. Kwa hauwezi kumwambia mtu aende mahali kokote pasipo kumuonesha na wewe ndiye njia.
Naam.
Kwa mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii.
Ndio.
Alafu pia nishukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Alex na mama hapa, wamekuwa baraka sana kwetu.
Naam. Naomba nisome comment hapa.
Wamekuwa baraka sana kwetu.
Nisome comment hapa ya Mbarikiwa Mwakipesile mzee wetu, lakini namba ya mama anasema mimi mama namba ya baba ngeni tunawapata wachungaji.
Amina, amina.
Sijaingia kwa gift nini, ila nitaingia tu kwa like, wasalimie wachungaji hao. Basi ni salamu za kutoka kwa mama Kambikumbea,
Amen baba, amen.
Amina, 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 amina.
Ubarikiwe sana baba.
anawasalimia sana sana mama, na ubarikiwe sana mama.
Amina, amina, amina. Amina, amina, amina.
Ubarikiwe mama.
Tumefurahi sana, naona tunaendelea kupata madini ya kutosha hapa, na nimeelewa sana ujumbe kwamba mimi ndo njia.
Amen, amen.
Kwa hiyo nenda Mbeya atatokezea Malawi. Kwa kweli ni maneno yenye hekima sana. Karibu mtumishi wa Mungu, uendelee.
Basi kiukweli kabisa kwamba wokovu wetu uwe nuru, wokovu wetu uwe mvuto kwa watu wengine.
Naam. Naam.
Kuna wakati huwa anajiuliza sana na huwa naumia sana kwamba kabla sijafika ile hatua ambayo inayotakiwa, kwa hii hatua ndogo nilionayo, natazamia sana kwamba maisha yangu na jinsi nitakavyokuwa, basi wawe watu wengi wanakimbilia na kunitazamia mimi.
Naam.
Kwa nini? Kwa sababu mimi nimekwisha kombolewa na tayari maisha yangu yamenyoka.
Ndio.
Kwa najua kabisa kwa kupitia maisha yangu watu wote watakaoweza kuona ninavyoishi, naamini kabisa itakuwa ni njia kubwa ya watu kumfuata Yesu. Lakini hawatamuona Yesu pasipo kuniona mimi, yani kunifuata mimi.
Ndio.
Watamuona Yesu kwa kunifuata mimi.
Kweli kabisa.
Kwa Yesu yeye kama Yesu hayuko mahali ambako utamkuta amekaa. Yaani Yesu hawezi kumkuta mahali amekaa. Yaani sio kama sanamu la Nyerere Dodoma pale kwamba utalikuta pengine ukasema pengine huyu hapa, au sisi tulivyoambiwa labda yale mabango ndo Yesu. Kwa Yesu ni ule mfumo. Ni ule mfumo wa maisha ambao tumefundishwa sana baba yetu Mbarikiwa kwamba Yesu ni yale maisha na mfumo, kwamba Yesu ni ule mfumo.
Amen.
Lakini Yesu sio kwamba ni yaani ule mfumo ndo utakaofanya hata utakapokuja kumkuta Yesu kwa ule mfumo ambao kama nilivyozidi kuonesha mfano hapo nyuma kwamba njia ni mfumo wa kukupeleka mahali fulani.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa Yesu ambaye tunamhubiri hapa, ambaye anasema yeye ndo njia.
Amen.
Na Mtume Paulo anasema nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo.
Naomba nisome comment kidogo.
Kwa ni maisha ambayo utakayoishi.
Mtumishi Arune Kyusa anasema watumishi mbarikiwe.
Amina, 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 amina.
Lakini Sande Jacobo anasema amina, anacheka hapo anasema we nenda Mbeya, bado nakunywa supu kwanza, nitakukuta wapi?
Amina, amina. Amina.
Anaelewa sana mtumishi wa Mungu hapa. Lakini mtumishi Betha anasema ati nenda Mbeya ila hutaki kumuonyesha njia ya kwenda Mbeya.
Na
Imeeleweka sana hiyo. Amen, amen, amen. Ndio.
amina, amina. Basi kwa
Dakika chache tumkaribishe pia na mtumishi David.
nadhani niishie hapa.
Utaendelea pia. Karibu mtumishi wa Mungu David.
Amina.
Baba anasema mapasta wa akiba wasije wakadhani kwamba wakitufyeka sisi sote tukao tumeisha, itatokea mijamaa. Mifano yake ndo kama hii hapo, utakuta inakuja na nguvu na mamlaka yote. Ni mtumishi wa Mungu pia ambaye yuko pamoja nasi katika shirika na imani hii. Mtumishi wa Mungu, mama yetu anasema awamu hii tumeongeza mchungaji wa mandevu. Mama anasema tumeongeza mchungaji. Basi mama, naomba nimkaribishe pia na mtumishi wa Mungu naye aweze kuchangia akitusalimia pia na akizungumza machache kwa habari ya je, ana ujasiri wa kuambia watu wamfuate?
Naam, karibu mtumishi wa Mungu kijitambulisha pia na kuchangia mada hiyo kwa ufupi. Karibu sana.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Basi nami pia namshukuru sana Mungu. Nianze na utambulisho kwa jina ni David Irankunda. Nikiwa naishi nchini Canada, lakini kwa jioni ya leo nipo hapa Songea
Na.
Naam.
nikishiriki jumbe hili pamoja na wachungaji.
Amen.
Niweze kusema kwa hili kwamba una ujasiri wa kutamka kwamba nifuate.
Naam.
Watu wengi wanashindwa kutamka kwa kuwa hata kama atakuwa ni mchungaji, atakuwa ni pastor, anashindwa kutamka kwamba nifuate kwa kuwa huku nyuma kuna uchochoro ambao huenda alishindwa kuukata mara moja na kuweka hadharani kwamba huu uchochoro nimeukata.
Naomba sauti kidogo mtu wa Mungu. Naam. Ndio. Aha.
Kwa hiyo anashindwa kutamka moja kwa moja kwamba nifuate, kwa kuwa anaogopa watu watamjaji, nikufuate na yale mengine nayo ulikalia, mbona hujatamka? Basi kwa upande wangu kama nina uwezo wa kufuga ndevu hizi na nazikubali mbele ya watu,
Amina.
Naam.
maana yake nina ujasiri hata wa kusema kwamba nifuate, kwa kuwa kila ambacho nakifanya nakikubali mbele za watu.
Naam. Naam.
Nilifuga kuna wiki moja uliona zilikuwepo nyingi kama zako. Nilifuga nitaka kuigiza filamu na ningeziacha, kumbe tungetoa wote.
Amen. Ndio.
Ubarikiwe sana.
Kwa nilinyoa, kwa sio mbaya.
Ndio.
Basi watu wengi waga wanahoji kwamba kwa nini unafuga ndevu hizo, labda kuna vitu naweka, unafanyeje?
Naam.
Lakini niseme kwamba sina kitu chochote kilichopo nyuma ya ndevu hizi, isipokuwa mara nyingi nilipokuwa nasoma hata baadhi ya vitabu vya neno la Mungu ambavyo walikuwa wanatuchorea kuanzia utotoni, ulikuwa unakuta watu wengi ambao walikuwa walifanikiwa kumfuata Yesu katikati ya wale 12.
Naam. Ndio. Jamani, wana mindevu. Naam.
Wengi unakuta walikuwa wanatambulishwa na ndevu, lakini pia ulikuta, yani ukiangalia tu picha kwenye kitabu chochote ambacho kilikuwa kinajaribu kuwatafsiri, ulikuwa unakuta mitume au manabii, ulikuwa unakuta ndevu ndo zinaonekana hapa mbele.
Amen. Kuonyesha mitume au manabii lazima ukute ndevu.
Aha.
Lakini pia tofauti na hapo, kuna mahali ulikuwa unakuta na pengi tu unakuta kwamba hata kuna namna ya baadhi ya upako ulikuwa unashuka kupitia ndevu hizo.
Naam.
Aluni.
Kwani hizi ni sio zako, ni original, sio za bandia.
Kwa hiyo hizi sio za bandia hizi, wala haziwekewi dawa yoyote.
Original.
Nyeusi zimekubali.
Kwa hiyo nakuwa namwagia supu kidogo kama hapa tumishi wametubariki kwa supu, kwa hiyo nakuwa namwagia kidogo.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana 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 watu wa Mungu na
Ndio. Naam.
Sasa cha msingi ni kuongeza kazi. So kazi zikiwa chache, ndevu zitakuwa zimepauka sana.
Na ndevu kweli. Kweli.
Kweli kweli.
Ni kuongeza kazi.
Ni kweli
Inaota moja moja huko mwaka.
Maisha yetu ya Afrika haya, mara TRA mara jiji.
Vumbi za kabwe zile na ndevu.
Oh,
ni kweli unaweza ukafuga ndevu lakini ukachochora sana mpaka ukaonekana kama mwewe au mwenda wazimu.
Kama hauna mambo ambayo
Vumbi sana kwetu.
Kama
yanaonekana.
ni kweli, lakini pia
Ila ni kweli, kwa sababu unajua kuna wakati ndevu kama hizi pia akifuga tu jamaa fulani ambaye anakuwa haeleweki, basi kuna majina mengi,
Yes.
Chizi.
chizi, kichaa, amekosa hela kunyolea.
Amekosa hela ya kunyolea. Mambo mengi.
Lakini ukiangalia tu nywele uto, unaona kabisa tumejaa neema fulani.
Neema ipo. Neema ipo.
Naam, ndio.
Uhakika, ni uhakika.
Basi namshukuru sana Mungu.
Ndio, tuambie tu kwa kifupi, hata pia unapokuwepo pia Canada, katika namna unavyofanya ibada, kifupi roho dakika 3 dakika 4.
Ndio.
Lipi ambao unaweza kawa umefaidika kupitia maisha ya kikosi kazi ambao unaweza kumwambia mtu pia nifuate katika hili, iwe katika kazi, iwe katika ibada au mabadiliko yako kiujumla. Karibu.
Kwa hiyo nianze na kwamba nikiwa nchini Canada, kwanza mimi ni mchapakazi, lakini pia kuna kitu kilichonivuta sana kufuata injili hii ya Kikosi Kazi cha Injili ni namna ambayo
Amen. Hilo sawa.
Nilijikuta kwamba pamoja na kufanya na kujichapa na kuwa mchapakazi, kuna vitu vingi nilikuwa nyuma. Nilikuwa nyuma pamoja na kusali, pamoja na kuwa mbishi sana. Wengi wananifahamu kwenye makanisa ambapo nilipita pita. Mbishi sana kwa neno la Mungu, lakini pia nilikuwa kuna vingine nilikuwa nabisha tu ili nishinde. Lakini pia na kuna vingine nilikuwa nabisha ikiwa na uelewa kwamba hiki ni 1 2 3. Kutokana na uchochoro mwingi wa wachungaji pia ambao unakuwepo wengi, ambapo nakuta hawataki ukweli usemwe.
Oh.
Mara nyingi au uulize hiki na kile, ujaji, unakuta kuna mipaka. Kwa kuelewa, nilikuwa ni mtu ambaye ni gaidi kwa kujaji. Lakini pia kikosi kazi kilinisaidia kwamba hata kama unaweza ukawa unaelewa, ukawa unajua, unaweza ukashuka kwa usiwe mbishi sana.
Ndio. Naam.
Ndio.
Ujaribu kuelekeza nini unakielewa bila kuwa mbishi. Lakini nilikuwa mbishi hata kama naelewa hicho kitu.
Naam.
Kwa hiyo nilijikuta kwamba badiliko.
Naomba nisome comment kidogo hapa. Mtumishi wa Mungu Betha anasema Yesu sio bango, Yesu ni mfumo. Amen. Lakini pia mama anasema kwa kupitia akaunti ya baba yetu mzee wetu Mbarikiwa Mwakipesile anasema awamu hii tumeongeza mchungaji wa madevu. Lakini pia anasema wengi wanasema mfuate ninayosema ila sio ninayotenda. Kesho mtakuwa na mzee wa hamasa na pasta mzee wa hamasa ambaye ni nadhani mtumishi wa Mungu Robert na pasta wa Kiwila, pataeleweka sana. Lakini pia mama anasema leo lazima niwasalimie TikTok hata dakika 2, Pastor Alex. Mama, nadhani tunakimbizana na wakati tu hapa. Ikifika tu saa 1 kipindi chetu kitaishia hapo. Anasema mtumishi Robert ameshaongea jamani. Amina mama, ataongea tena, utamsikia. Utamsikia. Hebu mtumishi wa Mungu anasema pia leo lazima niwasalimie. Mama, tutakuwepo TikTok. Tukitoka tu hapa tunaunga TikTok, nitawakamatia watumishi wa Mungu hapa wasiondoke mpaka tumeingia live TikTok. Naomba mtumishi Dave maliza dakika moja tu turudi pia kwa mtumishi Robert.
Basi niseme kwamba
Tumefurahi pia kusikia kwa namna ambavyo kwamba ulikuwa ni mbishi, kama ambavyo watu wengi leo unaweza kuwa upo kwenye kanisa fulani ni mbishi, ni mbishi. Ukisikia habari ya neno la Mungu na bisha bisha bila kueleweka, lakini unakuta mfumo wa maisha ya imani haizalishi chochote kwenye maisha yako, kwenye mwili wako na kwenye mfumo wako wa aina yoyote. Kwa unaona mtumishi wa Mungu kutoka Kanada, yeye amesikia injili hii na kabadilika, kageuka kiasi ambacho tayari tunaona leo tunakaa tunafanana, tunapendana, tunaivana. Sio kwamba tu nafikiri ni mtu wa kawaida sana. Hapana. Hebu piga tathmini, mtu aweze kujenga nyumba za ghorofa katikati ya mji Kanada kule, sijui panaitwaje pale, mtumishi wa Mungu. Jina
Ni Granby.
Haya mtumishi Granby sijui na nini, sawa. Sasa ukiona uwezo kama huo na nguvu ya uwezo aliokuwa nao, lakini bado wokovu umemkunja kiasi ambacho ameushika wokovu. Leo tunakutana kina Majaliwa hapa. Ukiji kwa mtumishi wa Mungu Robert hapa, kwa uwezo na nguvu aliyokuwa nayo, akisimulia anakuambia leo harufu ya umaskini bado anaifahamu vizuri. Kwa hiyo hatamani kufanya upumbavu na ujinga kwenye kazi, yuko serious sana. Na kwenye serious kwenye ibada, serious kwenye kazi. Kwa hiyo unaona leo tumepatana namna hii kwa pamoja. Sisi wengine wa maweso maweso, sisi wa kutoka maweso maweso, sisi tuliokulia kwenye vikaptula vimetoboka mto chito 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 chito.
Maweso maweso.
Leo nakuta tuko na watumishi wa Mungu na tukifurahi pamoja. Tungekutania wapi sisi? Tungekutana wapi? Kwa hiyo tunafurahi sana. Kama unaweza kumaliza dakika moja au sekunde 30 turudi kwa mtumishi wa Mungu hapa.
Ndio, basi nimalizie nikisema kwamba nashukuru sana kuwepo kwenye kipindi hiki kwa jioni ya leo, lakini pia nikisema kwamba pamoja na yote
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
injili hii ilinipa ujasiri.
Ndio, ndio.
Ilinipa ujasiri wa kusimama na kile ambacho nimefundishwa, nimeelewa na namna ya kukizungumzia.
Naam. Naam.
Lakini pia ujasiri wa kuwepo hata ibadani.
Ndio.
Nilikuwa si mtu wa kuwepo kila siku jioni au mchana niwepo, Iwe ni kwa njia ya mtandao, iwe ni kwa njia ya kuwepo namna hii. Nilikuwa ni mtu tu najua nitaenda Jumapili masaa kadhaa, alafu naangalia yataisha saa ngapi naondoka.
Naam.
Lakini unakuta naweza kuyamudu masaa mengi nikiwa peke yangu au nikiwa na wenzangu kwa muda wote bila tatizo lolote.
Amen. Amen.
Kwa hiyo yote ni faida pamoja na faida ambazo nilizipata kutokana na injili hii. Amen.
Amina. Basi tunashukuru sana mtumishi wa Mungu David Elanikunda kutoka Canada, na mimi pia nitumie fursa hii kuendelea kukukaribisha katika mji wetu wa Songea, lakini pia kukukaribisha hapa kanisani katika ibada ya kesho pia ambayo tutakuwa pamoja, na kila wakati upatapo nafasi. Tunajua unatumia gharama kubwa sana kuja Tanzania, lakini upendo wako kuanzia kwa ndugu zako sisi na wazazi wako ambao wako kambi kuu Mbeya, ndo wazazi wetu sote, lakini pia kwa namna moja au nyingine hata katika kufanikisha hayo mengine yote, tunajua mkondo wake kabisa umekalia katika ibada. Bila ibada tusingejuana, tusingefahamiana kabisa kabisa.
Amen.
Na ashukuru Mungu sana kiongozi wetu baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye yeye ndio amekuwa connector mkubwa katika maisha ya manake, bila yeye tusingekutana hapa tulipo. Yani yeye ndio kiunganishi chetu.
Hapana. Ni kweli.
Kwa hata kama manyapala na watu wenye hila mbaya juu yake wanaweza. Anasema Rebecca Moshi, mama ana comment hapa. Rebecca Moshi anacheka anasema amina mama yetu Songea, amen. Ya, kwa unakuta bila yeye mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile tusingeweza kuishi kwa raha hivi na amani. Hapa nipo nina amani kubwa, sijui nieleze kwa kiwango gani. Kwa hiyo hebu nisiwe mwongeaji sana, nimkaribishe mtumishi wa Mungu Robert kwa sababu nimeona comment hapa watu wanatamani kumsikia akiongea. Karibu sana mtumishi wa Mungu, hebu tuendelee kidogo watu wakusikie pia. Naam, karibu.
Amen.
Naam, kiukweli tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baraka kubwa, neema kubwa, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu zetu wote ambao wanafuatilia akaunti hii.
Naam.
Na tunamshukuru Mungu sana. Lakini katika yote tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile na mama yetu, kwa sababu kiujumla tunaona yeye kawa kielelezo sana mbele yetu.
Naam. Ndio. Ndio, kweli.
Ya, sisi tunaweza tukawa na ujasiri kwamba tufate, lakini kuna mtu tumemfata kwa hatua hizi tulizo nazo. Najua sio jambo rahisi, sio jambo rahisi kwa mapenzi yetu, yani nje na maelekezo ya ibada, nje na kuingiziwa moyo wa utu, nje na kuingiziwa moyo wa binadamu.
Amen. Kweli. Amen.
Kimapenzi, kwa mapenzi yetu isingekuwa rahisi. Yani sio rahisi, sio rahisi. Naomba uliamini tu, sio rahisi kwamba sisi kuacha shughuli zetu na kuja kushughulika na shughuli za Devi huku.
Amen.
Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi.
Kweli.
Yani sio rahisi, wala sio wananchi wa kupenda safari kwa staili hiyo.
Kweli, sio rahisi. Kweli, kweli.
Yani kukaa, kwa sababu mimi naona kama kibarua cha kuendesha gari ni kigumu sana.
Sana sana.
Sio rahisi kwa sababu kile kitendo cha kutokuwepo kazini siku kadha wa kadha, kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vimekwenda vibaya. Sio rahisi. Kuna moyo fulani ambayo mzazi wetu ametuingizia.
Ndio.
Kweli.
Kuna moyo fulani ambao ametuingizia, ametufanya kuwa ndugu. Mimi hata wewe ndugu yangu wa damu hawezi akaja akanichukua tu
Sana. Kweli,
Ghafla
kwamba twende
kweli.
ghafla.
nipeleke.
Huwezi.
Siwezi, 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 kwa sababu tunakuwa na mambo mengi muda mchache.
Naam.
Kweli.
Tuna mambo mengi muda mchache.
Muda mchache.
Tuna vitu vingi vya kufanya. Lakini uko upendo mkubwa ambao tumeingiziwa na wazazi.
Sana, sana. Naam.
Na hata wakati mwingine tuna ujasiri wa kwamba tufateni sisi kama tunavyowafuata wazazi wetu.
Naam. Ndio.
Amen.
Tufateni sisi kama tunavyowafuata wazazi wetu,
Naam.
Naam.
kwa sababu wamekuwa na maisha ya kuigwa.
Sana, sana.
Kwa sababu ukiangalia kama mzee wetu mchungaji Mbarikiwa, mama yangu Salome, nimesafiri nao sana sana sana.
Naam. Ndio.
Katika kusafiri nao, hata kama kwenye vipande vingi walikuwa wakipita siongei, lakini kuna vitu nilikuwa najifunza, kuna vitu nilikuwa navichukua mle, vile vitu najikuta kwamba ndiko naanza kuvitendea kazi kwa siku hizi.
Naam. Naam. Mama anasema hapa, mama na comment anasema kweli baba, kuacha kazi zenu na kwenda kwa David, huo ni upendo wa kweli kabisa.
Ndio maana mimi
Endelea mtumishi wa Mungu.
Kwa naamini sana kama tulivyokuwa tukitembea na mzee wangu katika vipande vingi, katika vipande vingi tulikuwa tukipita naye, alikuwa ni baraka sana.
Ndio.
Naam.
Kwa naamini kabisa hata kwa ibada ya kesho Tutakuwa na baraka kubwa sana.
Amina, amina.
Tutakuwa na baraka kubwa sana sana sana, kwa sababu ni maisha ambayo tumejifunza kwa wazee wetu.
Ndio.
Lakini pia nina ujasiri wa kwamba nifate mimi kama navyomfuata baba yangu au navyomfuata Kristo. Na ujasiri kwa sababu mimi maisha yangu kiujumla yamekuwa kielelezo. Kuna vingi vya kujifunza kwangu, kuna vingi vya kujifunza kwangu. Ukiangalia mipango yangu ya shughuli ninavyozifanya, lakini vile tunavyofikiria kumsogelea Mungu, hata kama bado sijasogea, mikakati, yani hata kama huko nakuwa nikisafiri, lakini kuna kitu moyoni mwangu nakifikiria sana. Natamani niwe na moyo wa ibada.
Naam.
Natamani kwa sababu unaona katika harakati nyingi tulizonazo wanadamu, moyo wa ibada ni kitu cha muhimu sana.
Ndiyo.
Ni kitu cha muhimu sana.
Ndio, kweli moyo wa ibada.
Ni kitu ambacho yani tumekuwa na mtumishi wa Mungu nasafiri hapa mipango kaza wa kaza. Lakini mimi moyoni mwangu nasema kweli kweli hivi ndivyo tutavifanya, lakini mbona moyo wa ibada ndo ni kama umebeba maisha yangu Mbona kama kuwa na moyo wa ibada ni kitu muhimu.
sana.
Moyo wa ibada ni kama kitu fulani ambacho kinaweza kikavuta vitu vyema vingi sana. Yaani ukishatulia na ukawa tuna maisha ibada, naona kama vitu vyema ambavyo vilistahili uwe navyo. Unaona kama moyo wa ibada unaweza ukavuta vitu vingi sana.
Sana, sana.
Sababu tunaangalia kina Daudi. Biblia inasema Daudi alilala.
Ndio.
Ameshiba siku.
Ndio.
Na uzee mwema, na heshima, na mali nyingi. Ukigeuka nyuma kwa Daudi, ukigeuka nyuma, unakuta yule jamaa kuna mahali anaitwa kwamba Daudi, mji wa Daudi, mji wa Daudi.
Ndio.
Unakuta ile jamaa kilichobeba sana maisha yake ni ibada.
Naam. Naam.
Ni ibada. Kwa kweli katika hali zote, safari za hapa na pale, kitu ambacho nakitamani sana, ambacho nimekuwa nikijifunza hata kwa mama yangu pale Salome, amekuwa na moyo ibada.
Naam. Ndio.
Unamwona ni mama mwenye majukumu mengi, mara amefuga samaki, mara amefuga bata, mara amefuga kuku, lakini 19 ukimkuta kwenye ibada unakuta ana moyo fulani huzuni wa uhitaji kwa Mungu.
Anafaa kuigwa. Naam. Hey.
Huo moyo mimi nautamani sana, huo moyo nautamani sana, kwa sababu ni kweli tunapambana na mabegi na hizi simu, lakini moyo wa ibada ni muhimu sana, muhimu
Amen.
Sana.
sana. Unajua sisi ujanja wetu ni mdogo sana sisi.
Sana sana.
Sisi ujanja wetu ni mdogo sana Kwa kiukweli mimi niseme tu kwamba wote ambao mnatufuatia kwenye mtandao, kwamba mimi kwa hatua fulani ambayo nimejifunza kwa wazee wangu, naweza kusema jifunzeni kwangu.
Sana sana. Naam. Naam. Ndio.
Nimekuwa na ndugu zangu kina Majaliwa, nilikuwa nao katika kazi.
Naam. Naam.
Unakuta tunafanya kazi, lakini naambia ndugu zangu, naomba ifahamike maana kwa wengi katika kazi, ili tupeane nafasi ya kuomba.
Ndio. Ndio.
Hatujakusanyana tutafute utajiri wala hatujafungua matoi si manini ili mwisho wa siku tuwe busy ni kutafuta hela.
Naam.
Tunafanya hizi shughuli, lakini mpenyo wa ibada tutafute.
Naam. Tutafute mpenyo wa ibada, moyo wa ibada.
Kwa nini hatujiulizi jambazi likifa anatamani alipigiwe nyimbo za Injili?
Tenzi.
Kumbe kwa nini tusiyatafute ya maisha ibada tukiwa hai wenyewe?
Amen.
Naam.
Tusitafute kuja kuimbiwa, tusitafute kuja kupigiwa
Jambazi aki
promo na watumishi wa Mungu kina Alexa, mtumishi Robert alikuwa anahubiri Injili.
Kwa
Nifanye ibada mpaka mwenyewe nijione hizi ibada, yani nikiwa niko hai.
Mtumishi hapo nigande kidogo hapo.
Kutambulisha.
Ukisoma kwenye kitabu Timotheo wa pili, Timotheo wa pili 4 na ule mstari wa 8, Paulo nianzie wa 7, anasema hivi: nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Ndio.
Halafu pointi ya 8 ndo ambayo umeizungumza kwamba sio tu waje watumishi kuja kunipigia promo, bali mimi mwenyewe, anasema yeye mwenyewe nione ile kazi, nione ile hatua, nione ile sifa, nione ile neema, nione ule ushahidi, ushuhuda, nione ule uhakika.
Uione. Sio simuliwe.
Sio tu ningoje bahati nasibu hata siku Yesu atakapojua. Walokole wengi tunaishi kwa bahati nasibu kwamba Yesu akirudi, mimi naamini huenda. Sasa tunatamani kuishi maisha ambayo tunaiondoa ile huenda Yesu. Sasa pointi moja amezungumza mtumishi wa Mungu ambaye mtumishi Paulo pia aligongemea misumari, akasema baada ya hayo Nimewekewa taji ya haki. Sasa jaribu kuona neno hili, manake Paulo mtume anaongea kwa ujasiri kwamba tayari baada ya hayo yepi, anasema kwamba katika mstari wa 6, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika.
Na uhakika.
Maana baada ya kufariki kwangu ninaona nimewekewa taji.
Tatu.
Anajisema yeye mwenyewe amewekewa taji. Sio yale ambayo tulikuwa tunazungumza toka siku ya kwanza. Mtumishi wa Mungu anasema hata jambazi akifa, na haya yawe mafunzo pia kwenu watazamaji, kwamba hata jambazi akifa ukigonga pale Bongo Flava pale, kamata juu, kamatia chini, twende juu, luka luka luka, wewe unakuta unakuja, wewe unaweka nyimbo gani?
Kweli. Bongo Flava.
Unaweka nyimbo gani? Unaweka nyimbo gani? Jamaa kalikuwa ni kamalaya kanajiuza pale wapi? Mbeya pale wapi?
Anakuambia unaleta dharau msibani.
Tulipoenda kuhubiri saa 6 za usiku pale Mafyati.
Mafia.
Mafyati. Kabinti kalikuwa kanajiuza, kwa bahati mbaya kakutana na mwanaume wamechomana visu kwenye msiba, unakuta siku ya mateso yangu nani yangu
Msaada Yesu.
Watu wametulia.
yatakutazama, kazi yangu ikisha, watu wametulia.
Watu wametulia.
Sasa DJ jifanye kama umekosea, weka kamata juu, panda juu, shuka, twende, luka majoka, hey, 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 twende juu, twende, panda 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 panda, watu
Mpaka yoyo.
Walevi watakuimbia juu.
Yoyo.
wanakujia juu. Maana yake ni kwamba kuna kitu mwanadamu anasema asante Jacob, asante sana mtumishi Robert, moyo wa ibada huleta ujasiri sana.
Hata wahuni wenyewe tu.
Amen Sande Jacob kwa kupokea pointi ya maana hiyo ambayo naamini hata kesho tunapokwenda kwenye ibada basi unaibuka na hiyo pointi Sande Jacob, kwamba unaingia kwenye ibada.
Amen, amen, amen.
Biblia inasema katika Ibrania 5 mstari wa 7 pale ya kwamba yeye siku zile za mwili wake, za uhai wake ule, alimtolea yeye awezaye kumwokoa maombi na dua pamoja na kulia sana, akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu.
Right. Sawa.
Kwa hiyo moyo wa ibada ni moja kitu cha maana na cha kutupa ujasiri kama ambavyo mtumishi wa Mungu amekazia.
Amen.
Kwa hiyo nilikuwa nakazia tu hiyo point ya kwamba anasema kwamba baada ya hayo nimewekewa taji. Kwa mtumishi wa Mungu Robert, ni kweli kwamba tunahitaji yale maisha ambayo yatatupa uhakika.
Sana.
Ndio.
Yatatupa uhakika tu kwamba kwa mtumishi wa Mungu hapa mimi naelewa sana kwa sababu ni kiongozi wangu kwa mengi.
Sana. Sana. Sana.
Ni kiongozi wangu kwa mengi sana. Kwa hiyo nami pia natafuta hayo maisha ya ujasiri.
Ndio.
Ya ujasiri. Hata nilipokuwa nafika hapa najaribu kuangalia tu vile sasa mtumishi wa Mungu umepambana. Mimi naangalia sasa mtumishi wa Mungu wapi? Mimi natamani nifike pointi kwa sababu hawa watu kwa nini walikuwa na ujasiri hawa? Kwa nini walikuwa na ujasiri wa kutamka nimevipiga vita?
Hapana. Kwa mfano ukiangalia baba, kwa mfano ukiangalia, tujaribu tu kuangalia kwa akili nyepesi haraka kabisa.
Naam. Ndio.
Ukiangalia maisha kama ya mzee wetu pale.
Naam.
Angalia maisha ya mzee wetu pale.
Naam.
Kweli ana mali nyingi.
Ndio.
Lakini unaona kuna maisha ya watu ameagusa. Yaani kuna maisha ya watu ameagusa. Unaona ni mtu ambaye asubiri pongezi kwamba akifa mbarikiwa, alikuwa mtumishi wa Mungu, sasa anaenda kulazwa. Yaani unaona kuna maisha.
Kuna package fulani.
Unajua tulikuwa majuzi kwenye Injili ya poti, Makaveli akawa anaimba.
Naam. Naam.
Nikaona wamama akilia machozi. Yaani wanamshangaa Mungu. Mimi nikasema ndo maisha haya.
Naam, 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 naam.
Wamama wanalia kwa hisia, wanashangaa. Hili jambazi linamtaja Mungu hili. Mimi niliona maisha, nikakiri kitu kimoja. Nikasema nachokiona mbele yangu kuna hatari. Nikaondoka nikawa ni mwananchi fulani mwenye uchumi wa kawaida sana.
Ndio.
Ila nafikiria kugusa maisha ya watu wengi sana, mateja wengi sana.
Naam.
Nafikiria kuondoka na kwa sababu najua kupita ndapita, kupita ndapita. Alafu kwa bahati mbaya hata nipambane vipi? Mimi Subaru sipendi niondoke nayo. Yaani ukisema kuzika hata na Subaru.
Naam.
Amna.
Hiyo vita ya serikali wanakuambia
Hata na kijiko. Unahujumu.
utakatishaji wa fedha huo.
Anayekuzikia ndio.
Kwa kumbe sio dhambi kuwa na akiba, sababu naangalia Daudi alilala na akiba, lakini kitu ambacho kupambana.
Nisome komenti moja hapa.
Na
Mama yetu pia kwa heshima kabisa anasema, kamatia chini, umenikumbusha mbali kwa Majaliwa. Lakini pia mama pia anasema tena, Robert namuelewa kwa moyo wa ibada. Amen, amen.
Amen.
Ndio.
kwa unakuta yale maisha baba, nikasema Kumbe unaweza kuondoka duniani kwa sababu na ndugu zetu tulikuwa tukiuza nao mitumba, alikuwepo mzee mmoja anaitwa Jimmy.
Mm. Mm. Mm.
Yule Jimmy aliaminika sana na Wahindi.
Mm.
Ndio.
Sasa kiujumla alikuwa na maisha imani, alikuwa na maisha wokovu.
Ndio.
Sasa kuna wakati ikatokea akagonga nguzo ya umeme akiwa ametoka kufanya biashara.
Mm. Mm.
Amegonga nguzo ya umeme nyumbani kwake kama hapa ameshafika na gari.
Na gari.
Ile gari ile waya ikashika gari.
Nyaya.
Yule baba alisema mama, mama, hana Yesu. Alisema mama, akakata roho.
Mm.
Kwa mtu wa Mungu, mimi niseme, kwa sisi tuliopata neema, kazi itafanya.
Naam.
Ila anachomuomba Mungu sana, moyo wa ibada muhimu sana, moyo wa ibada muhimu sana, muhimu sana, muhimu
Moyo wa ibada. Naam.
Mm.
sana. Kwa sababu vyote hata kama vitakuja vyema, ukiwa na moyo wa ibada unakuwa umeula sana duniani.
Naam, sana sana.
Vinasikika vizuri.
Yaani hata kama shekeli zinakuwepo, machozi, yani sitaji hela ambazo zitakata machozi kwa Mungu.
Mm.
Naam.
Amen, amen.
Ndio.
Yaani hela ambayo sitaki ambayo itakata machozi kwa Mungu.
Naam.
Amen.
Naam.
Hata kama hela inakuwepo, lakini wewe ukiingia ni mzee wa kulia na kuwa mhitaji sana kwa
Mm.
Naam.
Mungu.
Mm.
Mm-hmm.
Ni kitu fulani ambacho kinakuwa kinalaza sana, kinalaza sana, utafurahia maisha sana.
Mm. Mm.
Utafurahia maisha sana. Kwa hiyo kiukweli mimi niseme tu kwamba najifunza mengi na ujasiri wa kusema nifuateni mimi
Mm. Amina.
Naam.
kama navyomfuata baba yangu au namfuata mama yangu.
Naam.
Na utaka moyo wao ibada na moyo wa wema.
Naam. Naam. Ndio.
Ule moyo wa ibada na moyo wa wema nautaka sana ule moyo.
Mm.
Nautaka ule moyo. Na kiujumla napambana na najitihada, napambana kwa kazi, nifanye kazi.
Ndio.
Nijaribu kufunika maisha ya watu kaza wa kaza.
Naam.
Mm.
Kwa sababu najua duniani, yani pamoja na mambo yote, lakini tuna siku chache sana za kuishi.
Naam.
Hata kama ni 100 ni chache.
Ni chache.
Mm.
Hata kama 200 bado ni chache.
Adamu aliishi 1000, yuko wapi sasa?
Chache sana.
Aliishi 900 ngapi?
Ni chache bado. Hata kama 300 bado ni chache.
Aliishi 900.
Naam.
Bado ni chache.
Bado ni dogo.
Naam.
Kwa hata ndugu yangu Lyankunda hapa na napenda sana moyo wake, kwa sababu kile kitendo cha kuanzisha vitu kaza wa kaza huku kimekuwa sababu ya watu wengi, vijana
Mm.
Fanya ibada.
wengi kupata kazi.
Sana sana sana.
Kwa sababu ni kweli mtu unaweza ukawa unampenda Yesu kama una sehemu ya mkate.
Kabisa.
Tunaona kuna watu waliuza uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya mkate.
Kwa ajili ya mkate kweli.
Lakini kitu ambacho tunachokililia,
Kabisa.
Naam.
kitu ambacho tunatamani kwamba tuambukizane na David Yankunda sawa sawa,
Ndio.
Mm.
pamoja na namna ambavyo amekuwa sababu ya watu wengi kuendelea mbele, asiwe mtu wa kuwasaidia watu alafu yeye akawa ni mtu wa kukataliwa.
Mm. Mm.
Paulo mtume, maneno ya Paulo mtume pia aligongolezea hayo.
Paulo anazungumza kwamba nisiwe nikawa ni mtu
Nisije kawa ni mtu wa kuwahubiri wengine na mimi pia nikawa mtu wa kukataliwa.
wengine, mimi nikawa Kwa hiyo ina maana kumbe tunahitaji sisi kuwa ibada.
Naam.
Kuwa ibada. Tunapoendelea na tunajua kazi sio mapenzi ya shetani, kazi mapenzi ya Mungu.
Naam.
Mm.
Naam.
Sababu Mungu kaumba hadi nzi.
Na tutazichapa sana.
Kuna mtu anakula nzi? Ni mzee wa kazi yule.
Mm.
Ndio maana kaumba mijusi.
Sijajua labda huko kwenu sababu wanakula nyoka na hii, lakini inzi si zani.
Labda kule wanakula. Nzi wale kule.
Inzi si zani, inzi mchafu kabisa.
Nyoka wanakula ila inzi sijui.
Ila sio inzi.
Nzi.
Inzi bado sijaona.
Ah, sijaje.
Sisimizi utazikaanga na mafuta gani? Zitakauka. Lakini Mungu kaziumba nyingi tu.
Siafu.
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 Zinawakera watu. Lakini Mungu kaziumba.
Hazina kazi maalum kama sio kung'ata tu na kujeruhi basi.
Mm.
Lakini Mungu
Kaziumba.
Na zina mbinu ya vita.
Kwa unachojua Mungu nani? Ni mzee wa kazi.
ni mzee wa kazi.
Ni mzee wa kazi. Lakini katika yote nachotafuta, je, katika kazi unayokuwa naifanya,
Naam.
Mm.
je, inaonekana kazi, inaonekana Mungu?
Mm.
Yaani katika kazi ambayo unakuwa unaifanya, inaonekana kazi, inaonekana Mungu.
Naam. Anaonekana Mungu.
Inatakiwa aonekane Mungu.
Naam.
Kwa sababu tukiona sisimizi tunasema uumbaji wa Mungu ni ajabu.
Naam.
Sio kama unanielewa kitu fulani ninachokizungumza.
Na kupata vizuri kabisa.
Tukiona siafu
Mungu.
tunasifia siafu na taja Mungu.
Ah, Mungu. Ila Mungu ajabu.
Ila Mungu uumbaji wake ni ajabu na hivi kaviumba.
Ajabu.
Kwa unakuta katika uumbaji wake Mungu, katika vyote alivyofanya, bado unakuta bado
Mm.
Afu unajua hata kama mtu anamkataa Mungu, kuna baadhi ya vitu akiviona sasa, ila Mungu wa ajabu, lakini Mungu mwenyewe hamtaki,
Mungu.
Hataki.
hamjui, haishi katika mapenzi yake.
Mm.
Ila Mungu ni wa ajabu. Unaweza kaenda polini kukuta nyama fulani vya aina fulani, ila Mungu, mbona Mungu mwenyewe mtaki umwelewe, unajua Mungu hayupo.
Baba, unajua sikiza.
Utafanya mistake tu.
Unajua kamanda, nikwambia kitu kimoja.
Naam.
Najua nashinda polini.
Ndio.
Unakuta kandege kengine ni kadogo.
Mm.
Umenielewa? Kadogo sana. Ila kana turangi tuzuri kweli.
Ya.
Kamechanganywa njano, blue, Ila ukikachoma kanakaukia kwenye moto kote, ni kadogo.
Blue. Nyeusi. Nyeupe.
Mm.
We tupo tu.
Alafu zile nguo hazipauki.
Hazipaukagi yale manyoya.
Hazipauki, yani yale rangi.
Yale manyoya.
Sisi tunabadilisha, unakuta jua hapo umenunua 30,000 50. Siku mbili tatu imepauka.
Tayari alishapauka.
Mm.
Lakini unakuta kale kenyewe kila siku kapya.
Kapo.
Akaogi.
Mm.
Alafu kuna wakati hata kakifa hujui kalifia wapi, kaliliwa na nani, kimya kimya.
Kanategemea mvua labda zikinyesha. Kalizikwa na nani?
Uelewi.
Ndio ile unaikuta anaizungumza Yesu anatoa mfano anasema Sulemani pamoja na fahari yake yote hakupata kuvikwa kama mmoja wapo wa ua.
Yote, lakini akupata kuvikwa maua hivi.
Kwa unakuta katika mipango yote tutafute sana, tutafute sana.
Naam.
Yaani
Mama pia ana comment hapa, Kikosi Kazi cha Injili Channel. David namuelewa sana kwa moyo wa kazi, na awamu hii Jumatano alifanya ibada mpaka nilimrusha TikTok na wameangalia kiujumla, nikiwaona nasikia vizuri. Kweli mama, kweli ile tuliona mtumishi wa Mungu alikuwa anafanya ibada. Na kwa kweli alikuwa anafanya ibada. Na mimi naamini mama pia huwa anajaribu kufidia, kwa sababu ukiwa kule nje pia peke yako basi unamalizia kwenye TV na cinema, kwenye Telegram, lakini ukija kukutana huku naamini ndio maana shauku inakuwa kubwa sana.
Najichaji.
Na hata hivyo unakuta alipokuwa anakuja ratiba yake ilikuwa ni kama ingekuwa leo jioni hivi warudi tena hapo Mbeya, lakini kwa mioyo ya upendo na moyo wa upendo mtumishi wa Mungu Robert akaona hapana, sio vyema kama ataondoka bila kutuachia neema na baraka kubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo akasema hapana, hebu tufanye ibada na watumishi wa Mungu Jumapili hapa. Basi na sisi tumesikia baraka na neema kubwa sana. Lakini pia nitamani sana Maizeli kama atakuwa ananisikia, na wao pia wajaribu kuzungumza pia wamejisikiaje kuwapokea watumishi wa Mungu kwa sababu kama mtumishi wa Mungu nanisikia hapo Rebecca, basi amina shida. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwamba kama ambavyo mama amecomment hapa kwamba moyo wa ibada, na mtumishi wa Mungu na mimi alikuwa anajaribu kufidia, anafidia lile gepu lile kwamba kwa gepu hili. Kwa hiyo mimi naamini hata kwa mwanya wa kuja Tanzania, kama anavyosema mtumishi wa Mungu Robert kwamba tumekutana, tumepatana, tumeelewana, upendo wetu umejazwa kwenye anasema amefanya vizuri sana mtumishi wa Mungu Robert. Na si pia mama tumejisikia vizuri sana. Tulijua labda nyie ndio kidogo mtaumia kwamba mbona mtumishi wa Mungu hajaja, kwa sababu yeye ni mzee ambaye akifika mahali popote, yani popote atakapokuwepo, wewe jua ni baraka na neema ya Mungu inakuwa hapo. Kwa hiyo tunasikia vizuri. Hebu mtumishi wa Mungu Majaliwa pia dakika chache nao umalize kwa dakika mbili pia tunapokwenda kumaliza kipindi chetu. Karibu sana.
Amina, haleluya.
Amen.
Kwa mara nyingine tena na shukuru Mungu sana kwamba kama alivyoongea baba yangu hapa mtumishi Robert, sitatoka nje ya mada tena, nitazidi kuongezea mada ile ile kwamba kwa nini watu wengi wanaogopa kuambia watu nifuate mimi? Ni kwa sababu ya maisha yao wao. Mimi kabla sijaokoka nilipokuwa niko Singida, kwa sababu ukimwona hapa baba yangu aliyeniambia habari njema, yeye alitangulia kuja Mbeya.
Kweli.
Lakini mimi niliendelea kujaribu kujipambania Singida, huenda nikaweka mambo sawa. Lakini bado mambo yalikuwa magumu. Baada ya muda nikaona kwamba ni heri niamue maisha tu mengine ya kuishi. Lakini wakati huo tukisikia yeye kwamba ameokoka, kwamba yeye amebadilisha maisha yake, sasa anaishi maisha ya formula ya Kiyesu. Ameokoka. Sasa na kama zamani tulivyokuwa tukijua kwamba mtu akishaokoka basi huyo ndo tayari amekwisha kupotea. Yaani kama ni ndugu yako basi shamtoa kwenye ratiba ya kwamba tayari tumepoteza mtoto.
Kweli baba, na walokole ambao tulikuwa tunakulia nao kijijini, mtu akishaokoka kama alikuwa ana akilipa anapata junia 5, uje tutegemee kwanza kuvuna debe 5, mara utaanza kunjaa.
Kwamba naanza kushuka daraja, debe tano, njaa.
Yuko kwenye safari ya kuelekea mbinguni hapo.
Hadi kwa anajua ndio wokovu, ukajua watu mapumziko yao ni juu. Oh, kama mtu alikuwa anavuna junia 30, akishaingia kwenye kushandalize.
Zinazidi kushuka.
Yaani ni uhakika mashamba sasa ataanza yasilimwe mengine.
Mm.
Kwa hiyo tulijua kwa ndugu zangu waliposikia nimeokoka anajua kwa sasa hapa tumeshapoteza ndugu.
Kwenye vyumba vya maombi.
Basi amina, mtumishi wa Mungu.
Ko.
Hebu tumkaribishe pia mama, anasema aongee. Anasema kwanza amefanya vizuri sana mtumishi wa Mungu Robert, lakini pia anasema aongee mama yetu Wasongea, naye atusalimie
Naam.
Asante.
dakika walau sasa kwa kuwa ni mwishoni. Amina, karibu.
Naongea dakika 2 tu.
Karibu,
Bwana
Sawa sawa
karibu.
Yesu asifiwe.
sawa, usimejipangia mwenyewe.
Amen.
Karibu sana.
Amen. Nami namshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya wokovu huu na mfumo wa viongozi wetu, kwa namna ambavyo wametutengeneza kuwa hivi.
Naam.
Naam,
Naam.
Haikuwa rahisi kabisa kabisa kabisa. Nakumbuka mimi ni mmoja ya mtu ambaye mazingira niliyolelewa nilikuwa siwezi kuchangamana na mtu yeyote yule, yaani siwezi kabisa.
ndio, ndio,
Na namshukuru Mungu kwa sasa nimepiga hatua katika hilo, na nimezidi kufurahia sana ndugu zetu waliozidi kuja hapa.
Amen, amen.
ndio.
Yaani nimefurahi sana, inafika wakati na mara kwanza nilipewa taarifa wanaweza kuondoka siku ya leo ambayo ilikuwa ni Jumamosi. Lakini niliposikia watakuwa pamoja kwenye ibada ya Jumapili, kweli najisikia raha sana sana sana, kwa sababu ukiangalia ni kwamba ibada imetutengeneza kuwa, yani unaweza kutuona ni kwamba hapa tumekaa ni watu wa kawaida, lakini sivyo ndivyo.
Sana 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 sana. Naam, ndio.
Ukiangalia wengine wana wadhifa mkubwa sana wa kimaisha tu ya duniani, wana wadhifa mkubwa sana, lakini wamefika kwenye maeneo ambayo wengine hayana wadhifa mkubwa, lakini kuweza kuchukuliana na mazingira haya ambayo tunaishi sisi, basi mimi najua ni wokovu tu ambao upo ndani ya mioyo yao.
Ndio, ndio. Kweli.
Kwa hiyo nimezidi kufurahi sana kwa ujio wao. Karibuni sana watumishi Songea, tunawapenda sana sana sana.
Asante sana. Nashukuru
Amen, amen.
Amen.
sana sana sana.
Nashukuru sana pia nanyi kwa kutupokea vizuri.
Tumekula,
Yaani hapa saizi hapa mnavyotuona hapa
tumeshiba.
Supu tumeishiwa.
tumeshiba, vimesaza viko hapo.
Supu zingine zimebaki jamani. Sasa kama unaweza kapanda gari
Supu zimebaki.
Panda gari uje Songea, ziko supu hapo.
usipate shida.
Imeshindikana hapa supu.
Zingine chapati zimebaki huko sasa. Naona hata kunenepa tumenenepa siku moja tu.
Kuja na vitambi huko.
Sasa
Amina, amina.
Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu sana sana.
Amasha anasema Amasha Kikosi Kazi Kitole, karibu sana. Lakini pia mama anasema kweli dada Rebeka amebadilika sana leo, limekuwa litoto lizuri. Lakini Sande Jacob anasema, oh, Sande Jacob anaendelea kutufuatilia, karibu sana ndugu yetu. Anasema mtumishi Robert, jamani, wokovu wa kushandarais. Lakini pia Daniel kutoka Canada anasema ameni. Ndio malizia mtumishi wa Mungu, karibu sana Daniel.
Amen. Karibu sana Tanzania.
Mtumishi wa Mungu David yeye ameshatangulia hapa lakini pia mama anasema watumishi mumeacha hata chapati. Uwepo na neema mama ilikuwa kubwa sana sana sana.
anajua anazipenda chapati sana.
Karibu mtumishi wa Bwana mama Wasongea, umalizie hapo. Lakini ndugu zetu ambao mnaendelea kutufuatilia, karibuni, tunafurahi sana. Tuna ugeni ambao tumefanya tufurahi. Kesho pia tutakuwa live kuanzia kipindi cha asubuhi, kipindi cha mchana pia, kwa sababu naamini baada itakuwa ni fire fire.
Kesho nitawapa sana
Kwa hiyo usisite kuendelea kutufuatilia kesho. Naona watu mnazidi kuongezeka sana. Amen, amen. Kikosi Kazi Kikosi Kazi Kitole. Amen, amen. Mungu awabariki. Lakini pia Adonai Aston is watching. Karibu sana mtumishi wa Mungu Adonai Aston. Nafikiri unamuona mzee wako hapa. Najua tabasamu na ya kicheko kinaongezeka. Lakini Adonai Aston pia anasema ameni, ameni baba, nawapata vizuri sana.
sana.
Amina, amina. Sisi pia tunajisikia furaha sana kuwaona mko pamoja nasi katika kipindi hiki murwa kabisa kabisa kabisa, neema na uwepo wa Mungu mwingi sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu, umalizie.
Amen. Kwa kumalizia niseme tu kwamba mimi namshukuru Mungu sana kwamba kwa maisha yangu alikuwa sio hata mtu yote kunifuata.
Naam.
Yaani mtu kwanza mimi mwenyewe kwa maisha mabaya nilikuwa naishi, nilikuwa nikiona watu nakimbia. Yaani kwa maisha mabaya nilikuwa naishi, hata kwa familia yetu, kwa mazingira ya nyumbani kwetu nilikotoka kabisa.
Ndio.
Wengi hawanijui kama mimi ni mama yangu yule mzazi.
Walikuwa hawajui.
Mimi hawanijui kwa sababu nilikuwa naona kama nilikuwa nafanya kazi naosha vyombo, basi akigonga hodi tu hiyo naacha vyombo naenda kujificha ndani kwa sababu watanisema tabia yangu mbaya. Hayo ndio maisha nilikuwa naishi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kuniona kwamba anaweza akajifunza chochote kwangu.
Amen.
Lakini kwa leo nina ujasiri wa kusema kwamba unaweza ukanifuata kwa sababu na mimi kuna watu nimewafuata kwa maisha yao walivyoishi kwa uzuri.
Naam. Ndio.
Mimi namshukuru Mungu, hata watu nilivyokuta mbele yangu baada ya kuja Kikosi Kazi, nimeweza kubadilika. Juzi nilishuhudia, niliweza kubadilika kwanza matusi, nilikuwa na matusi sana.
Naam. Naam.
Yaani lugha ya matusi kwangu ilikuwa ni ndo Yaani ni kama kiegemeo au ndio ulinzi wangu.
Kiunganisho anasema.
Mtu wa stendi, yani kama mtu wa stendi.
Nilikuwa na matusi sana. Lakini leo nimebadilika, yani hata siwezi kutukana, yani ni jambo ambalo huwa namshukuru Mungu sana. Na naweza nikwambia uniike katika hiyo point. Leo situkani matusi, kinywa changu kimebadilika ni kwa sababu ya wokovu.
Amen, amen.
Lakini pia nilikwama sana, nilikuwa na matatizo mengi sana. Pia nilikuwa navaa ovyo sana.
Ndio.
Lakini leo namshukuru Mungu, sio kwa sababu nimeolewa na mtumishi ambaye ni Pastor Alex, hapana. Nimebadilika kwa sababu nimekuja kugundua vile vitu vilikuwa havina faida na nilikuwa naaibika sana.
Naam.
Kwa hiyo leo namshukuru Mungu kwa maisha yangu yameweza kubadilika hivi, na najisikia kuambia watu wanifuate kwa sababu kuna matokeo ambayo mimi kwangu nimeyaona. Leo hata kazini watu wengi wanasema mkitaka mjifunze heshima au nidhamu jifunzeni mimi Jifunzeni kwa Madam Rebecca.
Kwa Madam Rebecca.
Hata watoto wananifurahi kati nilikuwa ni mtu ambaye kwanza watoto nilikuwa sipendi. Sasa leo nipo hivi namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo hata wewe ambao unatufuatilia, kubadilika inawezekana. Ikiwa mimi niliweza kubadilika, basi utaweza kubadilika kwa mfumo wa ibada ambazo nazifanya mimi. Ikiwa ibada ndefu, maombi na mifungo pia itakusaidia sana na elimu sahihi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana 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 kwa hivi nilivyobadilika, najiona ni hatua kubwa sana na nazidi kujifurahia sana.
Amina. Amasha Kikosi Kazi Kitole anasema kweli Mungu amebadilisha. Lakini pia Asheri Kilele anasema hongereni sana watumishi wa Mungu. Ni komenti pia za watazamaji ama wasikilizaji wetu hawa wengi kabisa ambao neema Mungu naamini leo itakuwa imekufunika. Na nimalize tu kwa kusema kwamba toka na pointi kubwa ya je, una ujasiri wa kuambia ama kumwambia mtu akufuate? Sisi tumezungumza hapa kwamba tuna ujasiri wa kusema tunawafata baadhi ya watu wakiwemo wazazi wetu. Kwa mfano tumemtolea mfano mama, tumemtolea mfano baba.
Nimekumbuka kitu. Kwa mfumo sisi kikosi kazi cha Injili.
Naam.
Yaani imefikia wakati mama tunavyompenda huwa tunamfuata kwa vitu vingi. Unakuta hata kikosi kazi mama akinyoa, unaona wote wamenyoa. Mama akishona nguo fulani unakuta wote.
Nisome comment hapa. Louis Mngazini anasema ameni watumishi. Lakini pia mchungaji Adonai Aston anasema namuona mchungaji wa Kiwira hapo. Naam, tuko naye. Ndio.
Sasa kwa mfumo wetu sisi tunawafuata watu ambao wameweza kwanza maisha yao.
Ndio.
Na kwa viongozi wetu tuna uhakika nao sana kwa 100%.
Sana.
Nimetolea kwa mfano mdogo kwamba mama yetu sisi kwa wanawake asilimia kubwa. Ukiona mama yetu ameshona gauni fulani, basi wote Wote.
anayemeshona, kama uliloshona.
Na haya ni mazao ya yeye vile alivyoweza mengi. Unakuta kwamba wote tunapenda tuwe kama yeye.
Kwa maana hiyo, kwa ufupi sana kwamba hiyo ndo moja ya picha ambayo kama kanisani kwako mama mchungaji anavaa kimalaya, tegemea kanisa zima kuvaa kimalaya.
Ndio,
mama mchungaji wako hapendi ibada. Kwa mfano makanisa mengi watu hawapendi ibada, hawana moyo wa ibada. Ukiangalia source ni walioko mbele yao pia wamesimama kuhubiri, lakini hawana moyo wa ibada. Kwa sababu moyo wa ibada unaonekana. Leo ukimsema mama yetu ana moyo wa ibada, mtu wa Mungu kwa tunaomfahamu ana moyo wa ibada. Yaani awe anaomba kwa sauti ndogo, awe anaomba kwa sauti kubwa, utajua anaomba. Awe ameinama chini anafanya hivi, utajua anaomba. Yaani kuanzia physical appearance ambayo yenyewe hairelate, yani haina tu ule muonekano wa nje, manake kilichokuwemo ndani na kile ambacho anatenda tenda, unaona kabisa huyu mtu anafanya ibada. Kwa maana hiyo, kwa picha hii, kama mama leo akishona aina fulani la gauni, watu wanavutiwa kushona hilo gauni. Maana yake ni nini? Kama unaabudu mahali, maana yake usione watu wananyoa kiduku makanisani, muangalie mchungaji anavyonyoa. Usione watu wananyoa wanavaa kidiamond. Hata kama mchungaji anavaa kanisani suti, rudi anakoishi utakutana na Mebo Tongea. Oh, anasema asante na barikiwe sana. Rudi manyumbani utakuta mchungaji anavaa kisera sana. Ambao washirika sasa wenyewe hawaigi anayovaa kanisani, wanaiga anayovaa wapi? Anayovaa nyumbani. Utakuta mchungaji kanisani anavaa vitenge virefu sana, akirudi nyumbani anavaa hovyo. Washirika watakuwa wanavaa hovyo. Kwa nini? Wanakwenda kuiga. Wanakwenda kuiga, maana wanawafuata. Kwa hiyo tunajaribu kulitengeneza kanisa ambalo kama kuna mtu anatusikiliza na nyie mnayetusikiliza, kwamba tengeneza maisha ambayo utakuwa na ujasiri kuambia watu nifuateni kama ninavyovaa, nifuateni kama ninavyonyoa, nifuateni kama ninavyofanya kazi, Nifuateni kama ninavyoomba. Yaani una mambo mengi, kama ni ya wema unamwambia nifuateni. Uwe na ujasiri, usiseme tu jamani tuwe wema kama Yesu, tuwe na upendo kama Yesu. Wewe uwe na upendo. Bariki Mpomo anasema hakika mnabariki sana watumishi. Amen. Ndio, barikiwe sana. Lakini pia Masha anasema umesema kweli kabisa pastor, mama mchungaji akivaa kimalaya na waumini wanavaa kimalaya ni hatari. Ndio. Kwa hiyo tunajaribu kutengeneza kanisa ambalo watu watakuwa ana ujasiri. Kwa mfano mimi leo nikisema uwe na bidii katika kazi kama mimi kwa sehemu, na wewe utaona na bidii ya kazi.
Kweli.
Nikisema uwe mwaminifu, usiwe muibaji. Yuko mtumishi wa Mungu hapa, nafikiri ananifahamu fika kabisa. Kuna wakati zinatumwa hela, unaona kabisa mashamba tutakiwa tununue kwa shilingi 80,000, 70,000, baadaye tunakuja kununua kwa shilingi 50,000. Alafu anarudishiwa ripoti kwa bwana, mashamba tumenunua kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi. Nafikiri mtumishi ni shahidi. Awamu ya kwanza zilibaki karibu kama sio milioni 5 ambazo tulianza kufanyia kazi. Waga naongea na Zuri, yeye ndio yuko hapa na unasikia anakuambia ni kweli.
Kweli, kweli.
Lakini ingekuwezekana kama tulikuwa na mitamaa ya pesa na utapeli, zilikuwa zinapigwa mtumishi wa Mungu. Zilikuwa zinapigwa, zinapigwa.
Sana, wanazipiga, wanazipiga sana.
Zinapigwa. Lakini unakuta kwa moyo. Kwa nikisema uwe na uaminifu, nasema hapana, nifuate, mbona mimi nimekuwa na uaminifu kwamba siwezi kuiba cha mtu, siwezi kutapeli. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, Mungu awabariki sana. Neno moja watumishi, au sekunde 30 basi tuwaage watumishi wa Mungu. Sekunde 30 tukianza na mtumishi David, pa sekunde tu 30 za kuaga. Karibu.
Basi mimi niseme kwa kumalizia kwamba mbarikiwe sana wote ambao mlikuwa mnatufuatilia.
Naam. Ndio. Amen.
Lakini nikishukuru sana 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 kikosi kazi cha Injili Songea ambacho kimetupokea mahali hapa na kikatupa muda huu wa kushiriki kipindi hiki.
Amen. Ndio.
Amen.
Amen. Karibu mtumishi wa Mungu Robert, utuage kwa sekunde 30 tu, japo watazamaji wetu bado wamekuwa ni wengi sana hapa, lakini tunalazimika tuwaage kwa ajili ya kwenda kwenye kipindi kingine cha TikTok. Sekunde 30 tu mtumishi wa Mungu za kuaga. Karibu.
Amen. Basi asante sana watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake na kwa ajili ya kipindi hiki ambacho mtumishi wa Mungu hapa na mama mchungaji Songea wameona vyema tuweze kushiriki. Tunamshukuru Mungu, tumesikia kuendelea mbele.
Amen.
Ni maneno ambayo tunayazungumza, lakini pia yanatuisha pia wenyewe.
Amen.
Hatuzungumzi tu kukupa hamasa upige mbio.
Ndio.
Ni maneno ambayo kama hautayaishi, basi naomba kesho nitazamie, kesho kutwa nitazamie.
Sisi wenyewe pia. Naam. Amen.
Hiki ninachokiongea utaona unga.
Amen.
Basi nitakushirikisha tu ugali wa haya maneno
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
nayazungumza. Amen.
Amen. Basi asante sana mtumishi wa Mungu. Karibu pia Pastor Majaliwa, pia utuage kwa sekunde 30 tu mtumishi wa Mungu. Karibu.
Amina. Pia moja kwa moja nashukuru pia kwako mchungaji wa hapa na mama mchungaji.
Naam.
Nawashukuru sana kwa kuona vema tushiriki kipindi hichi sote pamoja, kwa sababu mahali walipo ndugu ni mahali pazuri wakishirikiana, kwa sababu mchungaji ni mmoja.
Naam. Amen. Amen.
Lakini moja kwa moja nashukuru Mungu sana kwa wasikilizaji ambao mmetusikiliza.
Amina.
Amen.
Nadhani tumekwenda kujifunza juu ya neno hili kwamba watu wengi kwa nini wanaogopa kuambia watu mnifuate.
Naam. Ndio.
Mimi nimejifunza pia sana.
Amen.
Nadhani nawe utakuwa umejifunza sana. Basi Mungu awabariki.
Amina. Basi karibu pia mtumishi wa Mungu Rebecca Moshi, utuage kwa sekunde 30 tu.
Amen.
Lakini pia nisome komenti hapa. Mama yetu pia kikosi kazi cha Injili Channel anasema ubarikiwe sana, umeongoza ibada kwa umahiri mkubwa sana. Amina mama, asante sana, asante sana. Lakini pia Betha wa Yesu anasema mubarikiwe sana.
Amen.
Amina. Karibu mtumishi wa Mungu kwa sekunde 30.
Amen. Nami namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi hiki, kwa sababu naamini kinaokoa watu wengi sana.
Naam. Naam.
Lakini nishukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wa watumishi mahali hapa Songea kuweza kukubali kuwepo kwenye kipindi hiki, kwa sababu ungekuwa wengine wangekataa, lakini kwa sababu ukiangalia wametoka huko kwenye mapambano ya huku na kule, lakini pamoja na kuchoka, lakini bado wamekubali kuwa pamoja na sisi kwenye hiki kipindi, na najua ni kwa sababu ya ile nia ambayo tumeingiziwa na wazazi wetu.
Ndio. Amen. Kweli kabisa. Naam. Naam. Amen.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uwepo wao mahali hapa, na naamini kipindi chetu kimekuwa kina hamasa kubwa sana sana sana.
Amen. Sana, sana.
Yaani, na tuwakaribishe wote kwenye ibada ya kesho, maana tutakuwa na watumishi wa Mungu hapa.
Naam.
Na hata kwenye ibada leo nilikuwa nimeongea Songea, nikamwambia kesho litawaka.
Amen.
Kwa sababu wapo watumishi ambao watatupigisha hatua nyingine mbele zaidi. Kwa sababu niongee tu mfano kidogo hapa.
Ndio.
Hata kina mama ule safari aliyoenda Njombe nakumbuka.
Naam.
Ni kwa sababu ya mtumishi Robert safari aliyozifanya kwenda kanda ya ziwa, kwenda wapi. Wao wanajitaga ni masuper single, japo ni wamama wazee. Wanajitaga masuper single. Sasa wakasema kama mtumishi Robert anapambana vile, wao sasa hivi wao hawana majukumu, kwa hiyo na wao wakawa wameanzisha huo mfumo.
Sasa.
Kwa hiyo walifurahi kumwona mtu ambao wameanza kujifunza kwa kutoka na somo alifundisha pastor pia kuhusiana na swala la kusudi. Na wakawa wamejifunza pia, maana pastor pia alijaribu kumtolea mfano mtumishi Robert na amekuja pia. Ni wiki mbili zilizopita walimtolea sana safari anazozifanya, mapambano aliyokuwa nayo sana.
Tulimtolea mfano sana. Tukijua kama anakuja.
Na amekuja hapa na watu wamehamasika sana sana sana.
Naam. Amen.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya uwepo wao, na wote mnaotusikiliza karibuni pia kufuatia ibada ya kesho. Amen.
Amina. Basi niseme pia nimalizie komenti hizi kwamba Kikosi Kazi Kiwila wana komenti hapa, wanasema namuona mzee wangu Majaliwa, mubarikiwe. Kwa hiyo kutoka Kiwila pia watumishi wa Mungu wanakufuatilia pale, mzee wanakuona. Lakini pia Kikosi Kazi tena Kiwila ana komenti anasema hongeleni sana. Trifonia Fuime, umechelewa kipindi, lakini bila shaka unaweza kaendelea kufuatilia toka mwanzo, kipindi chenye baraka na neema kubwa sana. Fungua kutoka mwanzo utakutana na baraka na neema kubwa. Na mimi pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana watumishi wa Mungu, nikianza na mtumishi wa Mungu ni kiongozi wangu. I mean, hata nikisema baba yangu na kuwa sijakosea, kwa maana ya kwamba amekuwa kiongozi wangu kwa mengi sana. Kwa mengi sana sana, mtumishi wa Mungu Robert. Na wote hao unaowaona hawa, unaona ni miongoni mwa watumishi wa Mungu walio juu yetu ambao tumefurahia kuwapokea hapa leo na ya tumejisikia vizuri. Kwa hiyo ni mshukuru Mungu sana kwa ajili ya pia uwepo wa mtumishi wa Mungu David Nanikunda mahali hapa tumejisikia vizuri. Mjisikie, endeleeni kujisikia tu kwamba tupo imani mwa Bwana. Uzuri sisi hapa hatunaga maneno mengi ya kumfanya mtu ajisikie vizuri, kwa sababu tunaamini kujisikia vizuri basi hemani tukishafanya ibada na maombi tutajisikia vizuri zaidi. Unajua unaweza kumwambia mtu jisikie vizuri nyumbani hapa, jisikie vizuri nyumbani hapa, lakini kumbe wewe mwenyewe unanigwa na wachawi usiku hatari. Wewe mwenyewe maisha yamekukida, ila jisikie vizuri. Ajisikie vizuri wapi? Wewe mwenyewe hujisikii vizuri, na wewe jisikie vizuri, uwe na amani. Wewe mwenyewe huna amani, jisikie vizuri. Kwa hiyo sisi tukisema wajisikie vizuri, kwa maana ya kwamba mfumo wa maisha yetu ya ibada peke yake tunaamini anaweza akatufanya tuendelee kujisikia vizuri kama ambavyo wamejisikia vizuri kuwepo mahali hapa. Na mimi nitumie fursa hiyo kuwashukuru na kumshukuru Mungu sana na kuwakaribisheni kwenye ibada ya kesho ya Jumapili itakayojaa neema kubwa sana. Tutakuwa live kuanzia kipindi cha saa 4 kamili asubuhi, kama ya saa 4 kamili tutakuwa live tokea hapo na kuendelea mpaka itakapofika kama sio saa 8 au saa 9. Kuanzia muda wote tutakuwa live. Kwa hiyo wote mtakaofanikiwa kutazama video hii, karibuni live. Naamini neema ya Mungu itakuwa kubwa sana. Naamini si ibada yetu sio ya kupona tu kwamba ukitoka tena kukutana na muujiza. Ni ibada ambayo inategua vihunzi vingi sana. Na niwatake tena kutazama tena au karibu tena kwenye kipindi ambacho tutaendelea kesho saa 5 au saa 4 usiku mahali hapa kwa neema ya Mungu. Na Mungu awabariki sana sana sana.
Sana sana.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Na Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Na karibuni tena na tena
Hongereni sana, hongereni sana watumishi.
Amen.
na tena.
Karibuni sana na hongereni sana sana.
Amen.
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 Amina.
Amen baba. Amen.